Siasa ya Wajaluo imeshaisha. Mkae mkijua siasa yenu imeshaisha. Mwenye alikuwa anawashikilia hayuko. So mkianza kusema ati lazima mkuwe ni nyinyi ndio Waluhya wawafuate, this round mtatufuata mpende msipende. Na hata kama ni magoti mtakuja kutupigia. Ndio tuwapigie hata kura kama mnataka hivi. Juu tumeshawazoea. Hata kusikia vibaya. Saa hii nasikia wanasema ati wanataka waende pale Kisii ati waendorse Orengo kama president 2027. Juu kwa sababu ati Mluhya sisi tumekuwa sisi ni wakufuata kwa mgongo, ndio kwa sababu wanaona jina inaitwa sisi ndio Sifuna, na yeye ndiye alianzisha kitu inaitwa Linda Mwananchi. Hiyo kitu inawauma sana. Na mimi nashukuru Edwin Sifuna sana kutotumia pesa yako kwa hizi rally. Sasa hii ungetumia pesa zako ziishe, hao wajamaa Wajaluo ama hao watu wa Orengo wangeanza kuchekelea, wangeanza kuchekelea juu saa hii ati sisi Mluhya atakuwe nyuma yao juu wafurahie ile vitu zenye wanataka kufanya. Saa hii jina sisi ndio Sifuna inawauma. Sifuna kukaribisha pale Mount Kenya inawauma. Sifuna kuanzisha kitu inaitwa Linda Mwananchi, bado walikuwa wanataka wakuwe wao ndio wanafaa wakuwa wanaongoza. Saa hii ingekuwa tu saa hii Babu Owino ndiye sisi ndio babu, babu ndio sisi. Wajaluo saa hii ungekuwa na support Babu Owino kabisa 100%. Ama ingekuwa Babu Owino ndiye anaongoza Linda Wananchi, saa hii Wajaluo wangekuwa na support Babu Owino kabisa. Lakini juu sisi ni Waluhya, Sifuna amekuja na kusema sisi ndio Sifuna, ati Wajaluo wanasikia vibaya. Mimi nawaambia tu ukweli, nawaambia ukweli, na mwenye anataka akasirike. Ati Wajaluo wanataka sisi tuwafuate kwa mgongo ndio waone ati wao ndio mtandao. Bwana, endeni huko nyinyi, mwendeni huko bwana. Sio kila siku tutawagombeleza. Nyinyi si mayai. Na hakuna siku ati maji itatoka kwa mlima, itatoka chini ya mlima ipande itoke chini ipande mlima. Lazima maji itoke kwa mteremko ikienda kwa mlima, ikienda kwa lake. So mngojee sisi tupate president ndio mpate president. Na Orengo akisimama president akae akijua hakuna mlio tutaenda kupiga kura. Hatuendi kupiga kura. Kwanza tuseme na ile watu Bantu. Na ile watu wajipigie kura. Bantu wajipigie kura. Kwani sisi Waluhya ndio tuturogwa ati mtu akikuwa kinara wa chama ati sasa Mluhya akuwe naibu wa chama. Saa hii unaona wanakasirika juu Sifuna. Ndio jina tu sisi ndio Sifuna. Saa hii wanakasirika. Sifuna kukaribishwa pale Ukikuyuni. Alikaribishwa. Na Sifuna hajaoa kule Ukikuyuni, yeye alikaribishwa kama kiongozi mwenye anaongea ukweli. Sasa nyinyi mnakasirika ati mnaona Sifuna ameongea amekaribishwa kule nini Mount Kenya. Sasa mnakasirika. Ndio sasa hivi mnapanga rally zenu peke yenu ati mnapeleka pale Kisii. Kwani Kisii wako wangapi? Kwanza Kisii ni Bantu na wako wangapi? So tukianza kusema Kisii, Waluhya, hizi Bantu tushikane, tuwaseme sasa tunapiga, tunatoa mtu wetu, tunatoa. Ndio kwa sababu umeona Sifuna Caleb Amisi amemwambia vizuri, alisema vizuri asisimame, lakini aendorse nani? Aendorse hata kama ni Maraga, asimame akuwe nini? Akuwe president. So sasa wanasikia vibaya ati wanaenda tena wanarudi Kisii kuenda kusema ati wanaendorse mtu mwingine. Sisi tunawaambia, sisi kama watu wa Western, mimi kama mtu wa Western, na mimi hapo sitaki kudanganya. Mimi kitu najua ni moja, Sifuna chenye atasema anaendorse kama Maraga akuwe president. Mimi nitapiga pale kura nikijua ni Maraga amesimama kama president, amesimama kama president. Nyinyi mkichukua Orengo mnasema akuwe president. Hizi miaka zote kutoka enzi za Moi mpaka saa hii hajawahi kuwa president. Sasa leo hii wanasikia Orengo wanasikia vibaya, Orengo wanasikia vibaya.
Na ni watu wenye tulikuwa tunafikiria wako na akili, watasupport huyu kijana, waunge mtu mwingine mkono, ndio hii kiti itoke wapi? Itoke pale, itoke kwa William Samoei Ruto. Sasa hii kama mnapiga hizi vita, hamtaki kuona Sifuna akienda mahali watu wanajaa. Fanyeni hivi, tengenezeni rali zenu, tuone kama watu watajaa. Kabla kama sisi Sifuna kama hayuko. Endeni, naambia Sifuna, hata usiende hiyo mkutano, wakienda Kisii usiende, tuone kama watu watajaa. Tumewajua, tumewajua nyinyi watu wa Nyanza, tumewajua. Mnapenda kutumia Waluhya kama condom. Mnapenda kutumia Waluhya hivyo. Lakini this round siasa ya Wajaluo imeshaisha. Mkae mkijua siasa yenu imeshaisha. Mwenye alikuwa anawashikilia hayuko. So mkianza kusema ati lazima mkuwe ni nyinyi ndio Waluhya wawafuate, this round mtatufuata mpende msipende. Na hata kama ni magoti mtakuja kutupigia. Ndio tuwapigie hata kura kama mnataka hivi. Tumeshawazoea. Hata saa hii huyo nani Orengo akisimama president, ni Mjaluo gani atatoka aende ampigie kura? Ni nani? Kama Raila Amolo Odinga 25 years, 25 good years amesimama na watu wanampigia. Sasa wakisema wanaenda Kisii ati kuenda wajiendorse huko wakuwe kama president. Kujana na namba. Waluhya sisi si wajinga, tuko na numbers. Tuseme tumetoa Maraga ama tumetoa Matiang'i, Wakikuyu wakuje tushikane, tuseme tunaweka huyu mtu, mtafanya? So isikuwe ati nyinyi mnaona nyinyi ndio kila kitu, sisi tuwafuata. Si lazima tuwafuate. Hata ile jamii ndogo tunaweza ifuata. Akuwe ni ule Mkamba tunaweza mfuata. Bora ni kiongozi tutamfuata. Akuwe ni Mkisii tutamfuata. Sasa hivi vitu za kuangalia ati jamii nyingine, tuangalia ati hii jamii sisi ni majority, tunakuja na numbers na kura zimepigwa aje. Sasa hivi ukikuja kama hapa Nairobi tunapata tuko Wajaluo wako wangapi? More than 600,000. Lakini ukipata ukienda kwa kura hawapigi wote. Sasa hawa ndio watu mnaniambia ati wataenda kuendorse Orengo akuwe president. Tu sisi Waluhya wametuzoea ati sisi tunawafuata kama mkia. This round nyinyi ndio mtakuja kutufuata sisi Waluhya. Kama mnaona Sifuna ni mjinga, ati mnaona Sifuna atakuwa mjinga, ila wakati mmemtumia akatumika akapigwa tear gas. Leo hii mmemvuruga kwa chama, mmemvuruga kwa chama. Na watu hao Wajaluo, mimi nasema bila uoga, hao watu ni kitu moja. Kijana wetu ndio wanatumia. Hata kuona ile kitu yenye Sifuna anavurugwa kwa chama ya ODM, hao watu wanajua vizuri, si hata wanajua. Ndio kwa sababu wanasikia vibaya wakiona Sifuna akienda mahali watu wanajaa, wanasikia vibaya. Sasa mimi naambia Orengo, tumekwambia ende uende uendorsiwe huko na mwenye unafikiria atakuendorse. Leo nimeona nani Onyonka wakiwa na watu wengine wakiwa nini, wakiwa pale Kibuyuni wakifanya meeting zao. Na mimi nataka kuambia Onyonka, usijaribu ukaingia kwa hii mtego ya hao watu. Sisi tutakuja kukuacha pia wewe. Wacha wakuje Kisii, kama wako na watu waende wapige, waende wa nini, waendorsiane huko, wakuje na mtu waseme huyu na mtu. Na sisi kama Waluhya tumeamua mwenye tutakuja, Sifuna atasema nimeamua ni Maraga, tutachukua tuweke Maraga kwa kiti. Juu wamesikia vibaya kusikia ati Caleb Amisi ati alisema ati Maraga achukuliwe kama president. Ndio kwa sababu wanasikia vibaya. Wananiambia Orengo, mimi sikufichi. Wacha hao masangwenye wenye nakula pesa zako na wakuambia chochote ukweli. Mimi nakuambia direct. Wewe tulikuwa tumekuchukua kwa Linda Mwananchi kama mtu wa kuguide hao mavijana, si mtu wa kusikia wivu. Tulikuwa tumejua wewe utakuwa una guide hao mavijana, si kusikia wivu. Hii kitu imefanyika tu hapa juzi tu hapa Mount Kenya, na ilikuwa tu hapa Thika. Imefanya mmekuwa watu, mmekuwa kama, mmekuwa yani, mmekuwa wazimu. Nyinyi si mmeoa huo, tumeoa huko, babu huyu ameoa huko.
Si mngeenda mkafanya hivi, mngaacha kwenda hizo rally, alafu Sifuna aende atoke huko, nyinyi muende mupeleke. Hakuna haja bwana, sisi hatutaipembelezana na watu ati sasa lazima tukue wakuwe ni wao ndio sisi ati walio tukue tunawafuata. Mkiona nyinyi tunataka tuwafuate, fanyeni hivi, tafuteni kwingine muende mfanye vitu vyenu. Sisi tunasema hivi, kama sisi watu wa Western tumechoka kuwafuata kwa migongo, tumechoka kuwafuata kwa migongo, tumechoka kuwafuata kwa migongo. Sisi kama mtaki kutufuata sisi, wacheni tufanye nini? Sisi tuende njia yetu, nyinyi muende njia yenu. Juu hii jina sisi ndio Sifuna ndio inawasumbua. Kila mwananchi kiongozi walisema ni Sifuna, mnasikia vibaya. Lakini angekuwa ni nyinyi sasa hivi mngekuwa mnasifu huyo mtu wetu. Tule Sifuna mnataka tu sisi walio kila siku tuko tunawafuata kwa mgongo. Hakuna bwana. Orengo sisi tunakwambia ende utajwe huko kwa president 2027, kuja na kura zenye watu uko na. Asante.